Lakini furaha yangu ya pili ni kuchukua tuzo ya mfungaji bora wa mashindano Elvis Rupia. Nilikuwa nafikiri kuna mtu atajifurukuta hapa kuweza kupata labda hat-trick, lakini hamna kitu. Kwa hiyo bado tuzo tumepata ya mfungaji bora na niko hapa kumchukulia ndugu yetu Elvis Rupia. Niwape tu habari, ufalme haujirudii. Mfalme wa kwanza Francis Kazadi msimu uliopita aliondoka na goli 5, akawa mfungaji bora wa mashindano. Amekirithisha rasmi kijiti hicho kwa Elvis Rupia na yeye anapata ufungaji bora magoli yale yale 5. Mwakani tena sisi hatususi, tutarudi tena hapa na tutapata tena mpaka tupate tunachokitaka.
Kama APR.
Lakini kwa leo nimefurahi sana, niwapongeze Mlandege, walikuwa na nidhamu ya mchezo mwanzo mpaka mwisho, wamecheza vizuri, wamestahili kupata ushindi.
Na nyie mnaonekana kuibaiba sana. Hamjaiba hapa kwa Mlandege?
Hayo tutayaongea muda wake ukifika. Uzuri
Nasikia ndicho kilichowabakiza.
kuna masaa yamebaki kabla dirisha lijafungwa. Pengine tunaweza tukamalizana na kesi zetu za madeni tukapata tulichokifuata, lakini kikubwa hatujaja kusajili. Tumekuja kushiriki mashindano, lakini pia tumekuja kupata muda wa kurekebisha timu. Mmeona timu sasa hivi inaboreka kila eneo, hasa eneo la kiufundi timu inacheza vizuri. Tunaenda kumalizia kidogo kule nyumbani na tunarejea ligi kuu na kasi mpya.
Lakini pia lolote linaweza likatokea, licha ya kwamba hamjaja kwenye usajili.
Lolote kama lipi?
Lolote kama la usajili.
Hapana, hatuna mpango wa kusajili ndugu zangu. Niwaambie tu wala nisiwadanganye, hatuna mpango wa kusajili.
Umeshuhudia fainali ya namna gani ukilinganisha fainali ya msimu uliopita na fainali ya msimu huu?
Mimi nilitarajia kabla hata hujamaliza maneno, mimi nilitarajia Mlandege watashinda hii game. Mlandege wana fighting spirit nzuri sana. Wana confidence ya kuwa nyumbani. Wana confidence ya kutaka tena. Simba wangetuachia tu huyu. Yaani Simba kulazimisha kuja kucheza na Mlandege ni kiherehere, mimi naweza nikasema hivyo. Sisi ndio tulikuwa tuna kesi na Mlandege. Wangetuacha tumalizane na Mlandege, tulichukue kombe, turudi nalo nyumbani. Ona sasa, kombe limeshindwa kuvuka maji, linabaki Zanzibar. Aibu gani? Wangetuachia Singida, tumalizane na Mlandege, tulikuwa na kiporo naye. Lakini ndio hivyo, muosha uoshwa, Simba ametuosha naye ameoshwa. Kwa hiyo tunarudi wote nyumbani, tunaliacha kombe tulipolikuta.
Masanza alikuwa anasema Singida ni timu ndogo sana. Anaongea mpaka anatikisika.
Masanza ndo alikuwa anasema hivyo.
Ahmed Ally. Ahmed Ally alikuwa anasema Singida ni timu ndogo sana na haitaweza kufika kwenye fainali. Hatimaye Simba aliingia kwenye fainali.
Yaani alichokuwa anakisema Ahmed, Singida ni timu ndogo, aende Masanza akaongee na Mlandege huko.
Wewe alikutoa. Nini unamwambia?
Mlandege si ndo size yake. Alimdharau sana Mlandege. Sisi Mlandege tunamjua vizuri. Yeye si Mlatano, huyu ni Mlandege. Tunamjua vizuri sana Mlandege.
Mlatano, ah.
Tunawajua vizuri Mlandege. Kwa hiyo haikuwa kesi yao, wameingilia kesi, mwisho wameshindwa, lakini naamini sisi tungecheza tungeshinda fainali ya leo.
Sasa hili swala la kwamba Simba amekuwa sasa kibonde wa Mlandege, wewe unalizungumziaje? Kwa sababu mwaka jana akutana naye kwenye makundi akala moja, leo tena tumeshuhudia akala moja lile lile. Swala kwa kibonde unalichukuliaje kwanza?
Mlandege sio kwa Simba tu, Mlandege ni timu nzuri sana. Mimi nikiachana na Singida nitakuja kuomba kufanya kazi Mlandege.
Ah bwana.
Mlandege ni timu nzuri, ni timu ambayo inajua kushinda. Unajua katika mashindano ya msimu huu Mlandege hawajashinda mechi yoyote mpaka fainali. Yaani wameingia fainali kwa mahesabu yao, hawajashinda mechi hata moja. Lakini walikuwa na mipango mizuri ya kucheza fainali na kuchukua kombe na imewalipa. Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza kimkakati na inapata matokeo kimkakati na wanafanikiwa malengo yao. Tuwapongeze. Asante.